Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, penzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Na mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa fire, yani wanakuambia bam bam, yani ile wanakuambia mambo ni moto zaidi ya moto. Wanakuambia katika kambi ya Yanga inayoendelea katika mji wa Morogoro hivi sasa, ambapo wachezaji wanaendelea kunoreshwa au kujituma kwa kila aina ya mbinu na kila aina ya uwezo, wanazidi kufundishwa jinsi gani ya kuweza kukabiliana, jinsi gani ya kuweza kupambana. Naam, surprise wachezaji na benchi lote la ufundi la Yanga limeletewa surprise. Yani leo, siku ya leo imetokea surprise ambayo wengi hawakutegemea. Wanasema yule surprise yenyewe iko vipi? Wanasema yule rais wetu mstaafu, kipenzi cha Watanzania, tunazungumzia mheshimiwa aliyepita ambaye kiukweli wanasema kipindi chake watu wengi walineemeka, walikuwa na manoti kama sio mahela ya kucheba kuliko kipindi chochote inawezekana kilichopo au kitakachokuja. Ni kwamba mheshimiwa mzee wa Smile, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amewafanyia surprise Yanga, surprise moja matata sana katika kambi yao huko Morogoro na kuweza kuwatembelea. Amewatembelea Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa huyu Kikwete amewatembelea huku akiwa na tabasamu la kutosha, akiwa na akiambatana na mke wake pia na mwanaye Ridhiwani Kikwete, huku wakiwa na maneno mazuri sana kwa wanayanga, na walichokiongea wanasema Yanga ni timu ya wananchi na wao ni miongoni mwa wananchi, wamekuja kuleta salamu za wananchi, hivyo wajiandae Yanga, wajiandae kupambana, kwani msimu huu ni wao. Na anasema misimu yote Yanga wameonewa na wao hawatokubali tena Yanga ionewe kwa sababu wapo, na wamewasisitiza wachezaji wengi wageni na wazao kwamba wajitume, kwani Yanga ni timu yao na wanatakiwa wacheze wakijua kabisa wanacheza katika jezi kubwa au brandi kubwa kuliko zote Afrika Mashariki na Kati. Naam, pia maneno ya Ridhiwani Kikwete mwenyewe aliyokuwa anaongea akiwaambia wana Yanga, anasema mpaka sasa wako katika hatua nzuri za mwisho mwisho kuhakikisha kwamba wanapata wadhamini au watu ambao wataisapoti Yanga kwa misimu yote inayofuata na muda wote unaofuata. Hivyo wachezaji wanatakiwa wajiamini, wajue kabisa kwamba uongozi wote uko chini yao, na pia na saa alizozitoa zingine ni kwamba wanatakiwa wapambane, kwani msimu huu wanatakiwa wahakikishe kombe linarudi Jangwani, kwani wao ndo mabingwa takribani mara 27, yani mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo na msimu huu wanatakiwa waliongeze kombe ili wazidi kuwaacha wapinzani wao wa jadi mbali kabisa, kwani anasema Yanga ndo timu ya wananchi. Maana ya kuwa na timu ya kuvaa jezi ya mwananchi ni maana kubwa sana, na wanatakiwa wachezaji wapambane ili kuweza kuifanya brand ya Yanga ikae vizuri. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.